Hivi karibuni kule Afrika Kusini kulikuwa kuna stori kubwa sana ambayo haikuishia Afrika Kusini peke yake, bali ilikwenda na kuandikwa na mashirika mbalimbali ya habari makubwa, BBC, Deutsche Welle, Al Jazeera, New York Times na kwingine. Ilikuwa ni habari kubwa sana ya huyu mama ambaye alidaiwa kwamba amejifungua watoto 10, ambaye jina lake anaitwa Gosiame Sithole. Sasa mumewe aitwaye Tebogo Tsotetsi amefanya mpaka tua, akazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na watoto hawa kwamba watoto hawa wapo na kwamba wataonekana muda mwafaka watakapofika, na watu wakaanza kuchanga michango mbalimbali kumsaidia mama huyu. Sasa stori yenyewe ilivyokuwa inakwenda, kulikuwa kuna mashaka mengi sana aliyokuwa yanaendelea. Stori iliyopo sasa hivi, familia ya mwanaume huyu ambaye ni boyfriend, kumbe alikuwa hawajafunga hata ndoa, imesema kwamba hiyo story ya watoto hao 10 kuzaliwa sio ya kweli, hakuna kitu kama hicho, na wameandika taarifa kwa vyombo vya habari saa 10 jioni ya Afrika Kusini leo Jumanne, ambayo inasema family statement on the non-existence of the Tembisa decuplets, kwamba maelezo ya familia kuhusiana na kutokuwepo kwa hawa watoto 10 waliozaliwa, kwa Kiingereza wakiwa 10 wanaitwa decuplets. Wanasema kwamba familia ya Tsotetsi, baba wa hawa watoto waliokuwa wanadaiwa, imekutana leo Jumanne tarehe 15 mwezi wa 6 katika nyumba ya familia huko Tembisa. Mkutano huo umehudhuriwa na wanafamilia mbalimbali na watu wa karibu na marafiki, wakapokea ripoti kutoka kwa boyfriend wa Gosiame Sithole ambaye ndo ndugu yao Tebogo Tsotetsi, kumsikiliza kuhusiana na stori yake. Sasa Tebogo amesema kwamba mpaka sasa hivi hajawaona hawa watoto na alikuwa anategemea taarifa, alielewa kuhusiana na hiyo kutokana na taarifa aliyokuwa tu anapewa na mpenzi wake kuhusiana na kuzaliwa kwa watoto hao. Na amesema amefanya majaribio kadhaa ya kutaka kumtembelea girlfriend wake pamoja na watoto, lakini huyo mwanamke ameshindwa kusema alipo na kueleza vile vile kuhusiana na hali ya watoto ikoje. Sasa wanasema uwepo wa sitofahamu hiyo pamoja na maswali kutoka kwa jamii kuhusiana na decuplets hao imekuwa ni jambo ambalo ni kubwa sana katika familia, hasa hasa kwa sababu hakuna uthibitisho kuhusiana na uwepo wa watoto hao, na hii imetegemewa tu na taarifa za message pamoja na WhatsApp kutoka kwa mama yao. Sasa wanasema familia hiyo imezungumza na kufikia uamuzi huu wa kusema kwamba hakuna watoto hao 10 waliozaliwa kati ya Tebogo Tsotetsi pamoja na Gosiame Sithole mpaka pale itakapothibitishwa vinginevyo, na inaomba radhi kwa usumbufu uliotokea pamoja na fedheha ambayo wamesababisha. Wanasema kwamba katika kufikia uamuzi huu, familia inapenda kueleza masuala haya. Moja, wanasema tunatambua na kushukuru sapoti kutoka kwa Piet Rampedi wakati wa ujauzito wa huyo mama mwaka jana. So huyu Piet Rampedi ni mhariri mkuu wa gazeti la Pretoria News ambalo ndo lilikuwa lime break hiyo story, na wao ndo walikuwa wana zile picha unakumbuka za mama huyu mjamzito, wao ndo walizipata. So huyu mhariri alikuwa pamoja na hii familia, na yeye ndo alikuwa anasisitiza kwamba hawa watoto wapo, na hata wakizungumza na waandishi wa habari alikuwepo vile vile. La pili, wanasema Tebogo Tsotetsi amewajulisha Pretoria News pamoja na Piet Rampedi kuhusiana na taarifa za decuplets hao kutokana na taarifa alizokuwa akipewa na mkewe. Na vile vile tatu, wanasema familia haijawahi kusema kwamba wamewaona hawa watoto decuplets, na kwamba walikuwa wanategemea vile vile taarifa hii kutoka kwa ujumbe, kutoka kwa ujumbe za WhatsApp na uthibitisho kutoka kwa girlfriend wa huyo ndugu yao, na kwamba familia ya hii ya Tsotetsi imepoteza mawasiliano na Gosiame Sithole, huyu mama ambaye anadai kwamba amezaa watoto hao 10, na kwamba simu yake imezimwa, na hivyo wamefungua kesi ya kupotea kwa mtu. Mwisho wanaeleza wamefeli ama wameshindwa katika majaribio yao ya kumtembelea mama pamoja na watoto hao. Kwa hiyo kwa hayo mambo matano aliyozungumza, basi wanasema kwamba hawa watoto hawapo kwa sababu hawana uthibitisho wa moja kwa moja.
Na wanasema kwamba the matter remains very sensitive and worrying, especially with Gosiame Sithole's whereabouts unknown, and we call on members of the public to stop donating money into any bank accounts for the decuplets. So wanasema kwamba bado issue hii imeendelea kuwa ya kutia wasiwasi na vile vile inaotisha na very sensitive, kwamba huyu mama hajulikani alipo, na wamewaomba wanajamii wasiendelee kuchanga michango kwa ajili ya watoto hao, kutuma pesa katika accounts ambazo zilikuwa zimetangazwa. Wanasema we appreciate the public interest and support for the decuplets, and with no proof of their existence, we firmly believe it is in the interest of everyone to conclude that they do not exist until proven otherwise. Kwa hiyo wanasema kwamba wanashukuru kwa support ya jamii na kila mmoja kuamini bila hata kupata ushahidi, lakini wanasema kwa faida ya wote wanapenda kuambia kwamba watoto hao hawapo mpaka pale itakapoelezwa tofauti. We'll now shift our attention to finding Gosiame Sithole whilst praying for her safe return. Kwamba wanasema sasa hivi watawekeza zaidi focus yao kumpata huyu mama wakati wakimwombea vile vile arejee akiwa salama. So hii ni taarifa ambayo imetolewa na familia ya Tsotetsi ambayo imekanusha uwepo wa watoto hao 10. Nikueleze mashaka yalianzia wapi. Unajua hii ambayo nimekusomea ni latest sana, jioni hii hii wamethibitisha hilo. Hii ilikuwa ni habari kubwa sana duniani kote, ambapo mashirika karibu yote makubwa yaliripoti kuhusiana na Gosiame Sithole ambaye mwanamke wa Afrika Kusini aliyedaiwa kujifungua watoto 10 na hivyo kwamba akawa amevunja rekodi ya dunia, na watoto hao wakawa wamepewa jina la utani la Tembisa 10. Lakini sasa stori hiyo ikawa imegubikwa na walakini, kwa sababu watoto hao wakawa hawaonekani. Kile ambacho kilianza kutiliwa mashaka ni madai ya hospitali ambazo yalikuwa yanatolewa na huyu mama kwamba watoto hao wamezaliwa. So hospitali zote zimekanusha kwamba hawajaona mama wala watoto hao 10. CEO wa hospitali ya Steve Biko ambayo yuko Pretoria, Dr. Mathabo Mathebula, Jumanne hii amezungumza na kituo kimoja cha radio ambacho kinaitwa 702 na akakanusha kwamba huyo mama hakulazwa hapo. Amesema kwamba Sithole alifika kwenye hospitali hiyo Jumamosi na akajitambulisha kuwa yeye ndio mwanamke aliyejifungua watoto 10. Akawaambia wafanyakazi wa hapo kuwa watoto hao walizaliwa katika hospitali ya Louis Pasteur ya Pretoria. Pretoria News wakaripoti Jumatatu hii kuwa baba wa watoto hao Teboho Tsotetsi aliwaambia kuwa alipewa taarifa kuwa watoto hao walizaliwa katika hospitali nyingine ambayo inaitwa Mediclinic Medforum. Mathebula akadai kuwa mwanamke huyo aliyekuwa amesindikizwa na walinzi alidai anataka kwenda kuwaona wanaye kwenye wodi ya NIU, yani Neonatal Inpatient Unit, ambayo ni maalum kwa watoto waliozaliwa kabla ya muda wao. So CEO huyu anasema alisema alijifungua watoto wake Louis Pasteur na wakamwambia kuwa watawahamishia watoto katika hospitali ya Steve Biko. Naye msemaji wa hospitali ya Louis Pasteur aitwaye Michael Sadiki alikiambia kituo hicho cha radio kuwa hawana mgonjwa yoyote mwenye jina la Gosiame Sithole katika rekodi zao na kwamba watoto 10 hawakuzaliwa hapo. Jumatatu hii vile vile hospitali ya Mediclinic ikawa imedai vile vile kwamba hawakuwa na mgonjwa wa aina hiyo wala watoto hao 10. So gazeti la Pretoria News lilimripoti baba wa watoto hao ambaye familia yake ndio imetoa hiyo taarifa, akidai kuwa mkewe alimwambia kuwa walimhamishia kwenye hospitali ya Steve Biko Ijumaa, kitu ambacho kilikinzana na taarifa kutoka mamlaka za afya za Gauteng waliodai hawajaweza kumpata mwenyewe hospitali yoyote ya binafsi. Baada ya huo utata kuwa umeongezeka, ndio hivyo familia ikawa imekutana leo na wametoa taarifa hiyo kwamba watoto hao 10 hawapo, hawakuzaliwa. So hiyo story ni boko. Unaona eh? So kwa namna ambavyo huyu mama alivyokuwa ana act, kwa sababu imagine amekwenda katika hospitali ambayo hawa watoto hawapo pale, anadai kwamba watoto hao wamelazwa katika hospitali. So unahisi labda zakana labda ana matatizo ya akili au sijui ni nini. Na hii ni story kubwa sana na imekuwa ni aibu sana kiukweli, kwa sababu ilikuwa imeshasemwa, imeandikwa katika mashirika ya habari makubwa duniani kwamba huyu mama amevunja rekodi ya yule mama mwingine wa Mali ambaye mwezi uliopita alijifungua watoto 9. Yeye watoto wake wapo kabisa kwa sababu walionekana. Ila hii story ya Gosiame ilipoanza kutangazwa ndio ikawa imeonekana kwamba imevunja rekodi ya Guinness ya maajabu.
Lakini kumbe ndio hivyo sasa, watoto hao hawapo, kwa sababu baba naye kumbe alikuwa anaambiwa tu na mkewe kwenye WhatsApp kwamba anapewa taarifa watoto wamekuwa hivi, watoto sio hawataki kuonekana sasa hivi kwa sababu wanaogopa masuala ya COVID-19 na vitu kama hivyo. Lakini story ndio hivyo, kumbe sio kweli. Ni aibu sana, na mashirika mengi ya habari sasa hivi yatahojiwa kwamba principles za uandishi wa habari Afrika Kusini na duniani kote zimeenda wapi, kwa sababu hii story ni kama iliaminika mapema sana pasipo kuwa na ushahidi. Na ni aibu kwa editor huyo wa Pretoria News ambaye ndio aliye break hii story na kusema na ushahidi wowote, na alienda mpaka kuonana na hikapo. Lakini ndio hivyo, kumbe story yenyewe ni boko. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.